Bismillahi rahmani rahim. Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh. Alhamdulillah, salatu wassalamu ala rasulillah Sayyidina Muhammad sallallahu alayhi wasallam wa ba'd. Naam, ndugu zangu wanafunzi wenzangu wa Yanabiu Almarifa, kisima cha maarifa. Humu ndani tunaye mwalimu wetu ambaye ni Dr. Sheikh Yusufu Mshindo Diwani. Mwalimu huyu ambaye Allah Subhanahu wa Ta'ala amewekeza katika kichwa chake ufahamu wa hali ya juu. Ni mmoja katika watu wachache ambao wanaopatikana kuweza kumpata mtu Allah Subhanahu wa Ta'ala amemruzuku idat min alfunun, yani kuwa ana fani mbalimbali. Ni jambo ambalo la kumshukuru sana sana Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Wengi miongoni mwa maustadhi, mashekhi, unampata mtu mashallah ana fani fulani, lakini fani zingine amekuwa amezikosa au zimepungua kiasi fulani. Lakini moja katika jambo la kushangazwa kwa Sheikh Yusufu Diwani, Allah Subhanahu wa Ta'ala amewekeza kwamba fani yoyote unayemtaka kufundishe anaweza kuichambua, utadhania kwamba ndio hii hapa amespecialize zaidi, hii hapa itakuwa ni zaidi, anaifahamu zaidi kuliko nyingine, na akikufundisha nyingine unasema hii ni zaidi kuliko ile. Hii ni fursa ya kipekee na ni maajabu wallah. Huyu ndiye Allah Subhanahu wa Ta'ala. Kumbuka ndani ya Yanabiu Almarifa kwa wakati huu tupo katika darsa, tuko ndani ya darsa. Nyuma ya ubao utaona ubao umechorwa na chaki, ishara ya kwamba ni darsa hili ambalo liko hapa. Utaona kuna chaki imeandika hapa juu. Hapa kuna kitu kimeandikwa alqaidatu. Tutajua nini leo, tuna somo gani, tunasoma somo gani? Kwanza kabla ya kuingia katika kujua tunasoma nini, nikukumbushe masomo ambayo tunasoma humu ndani. Sheikh Yusuf Diwani anatufundisha somo kama nahwu, tunasoma sarf, tunasoma mantiq, tunasoma balagh, tunasoma usul fiqhi, tunasoma mustalahul hadith, tunasoma ulumul Quran, na tunasoma fani mbalimbali, yani wa ila madhalika min alfunun. Tunasoma fani mbalimbali kwa taufiki yake Allah Subhanahu wa Ta'ala. Ni moja katika watu ambao ukimpeleka kwenye fani yoyote, ukija kwenye masala ya tiba huko ndio usiseme kabisa. Kwa hiyo ni moja katika watu wachache Mwenyezi Mungu amewakirimu sana. Hapa leo tunasoma fani ya nahau, Nahau Alwadih. Kitabu ambacho tunakisoma ni Nahau Alwadih kilichoandikwa Dr. Ali Jarim na Mustafa Al-Amin. Hawa ni miamba hawa ambao walioandika kitabu hichi cha Nahau Alwadih, Mustafa Al-Amin na Dr. Ali Jarim. Hawa ndio miamba ambao wameandika vitabu hivi vya nahau na vitabu vinginevyo vingi vya masala ya fani. Lakini leo tupo katika nahau hii ya pili. Kumbuka tupo tunasoma nahau ya pili, na Sheikh Yusuf Diwani alipenda tuanzishie hapa kwa sababu kuna mustawa fulani ambao watu watakuwa wamekushapitia kwenye madrasa mbalimbali wakasoma nahau ya kwanza. Hapa tupo katika nahau ya pili, na hapa tupo kwenye kanuni ya 35. Nahau ya pili au juzu ya pili, kanuni ya 35. Nahau hii ya pili tunaisoma ni ya ibtidaia. Ziko nahau sita zimegawanywa hivyo, tatu ibtidaia, tatu thanawia. Hii ni ya pili ibtidaia. Tunasoma kanuni ya 35. Ndio maana hapa imekuja alqawaidu. Hii ni alqaidu, alqaidatu. Naam, alqaidatu tunaiona kwa sababu ipo kanuni moja ambayo shekhe ametuwekea kanuni moja. Kwa hiyo tunasema muda huu tupo tayari kusoma fi'lu al-amr. Fi'lu al-amri. Leo tunasoma fi'lu amri, kitendo kinachoamrisha. Tulisoma fi'lu al-madhi katika darsa lililopita. Shekhe leo anatufundisha kitendo cha kuamrisha kinakuwaje kwa taratibu za fani ya nahwu. Naam, muda huu mimi na wewe tufungue masikio yetu na tufungue mioyo yetu na ufahamu uliokamilika ili kuweza kufahamu vyema shekhe anachotufundisha. Karibu Sayyid Dr. Sheikh Yusuf Diwani kwa ajili ya darsa hili adhim. Naam.
Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuhu.
Wa alaikum salam wa rahmatullahi wa barakatuh.
Naam, ndugu zangu, bila shaka leo ni siku nyingine tena tunakutana hapa katika grupu letu hili la Yanabiul Maarifa, kwa maana kisima cha maarifa.
Na inshallah katika mwendelezo wa darsa zetu leo tunaendelea katika fani ya nahau, na kitabu tunachosoma ni kitabu kinachoitwa An-Nahwu al-Wadih fi Qawaidi al-Lughati al-Arabiyya, na hii ni nahau ya pili katika madaris al-ibtidaiya. Lakini kadhalika yakumbukwe haya ni matunda kutoka katika chuo cha Ghazali Muslim School, chuo ambacho kilichoasisiwa mnamo mwaka 1943 katika mji wa Kigoma Ujiji, maeneo ya Kabondo, kikiasisiwa na Sheikh Khalfani Muhammad Kiumbe pamoja na Sheikh Umar Himidi Mkunda. Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala awajalie makaburi yao yawe ni viwanja miongoni mwa viwanja vya peponi. Lakini kadhalika tukiwa chini ya taaluma na maarifa na ilmu kutoka kwa Sheikh Mustafa bin Sheikh Khalfani Muhammad Kiumbe na Sheikh Umar na Sheikh Dabbas ibn Sheikh Khalfani Muhammad Kiumbe. Allah Subhanahu wa Ta'ala awape umri mrefu wenye kheri, salama na amani, kwa kuwa wao walitupa sisi haya, nasi tunakumegea kidogo katika yale ambayo tumeyapata kutoka kwao biidhnillah subhanahu wa ta'ala. Ikhwani, ndugu zangu, katika darsa iliyopita tulitazama fi'lul mad, kwa maana kitendo cha muda uliopita, na leo biidhnillah subhanahu wa ta'ala tunakwenda kutazama fi'lul amri, kitendo cha kuamrisha. Je, kinakuwaje? Na biidhnillah sababu ya kuyafanya haya ni wewe biidhnillah subhanahu wa ta'ala upate fursa ya kufasiri vema maneno ya Allah, upate fursa ya kufasiri vema maneno ya Mtume, lakini kadhalika na mambo yaweze kwenda katika hali za aina yake. Tunasema alqaida, kanuni, na hii ni kanuni ya 35. Tunasema yubna fi'lul amri ala sukun idha kana sahiha al-akhiri. Tunasema kinajengewa kitendo cha kuamrisha, kinajengewa na sikne idha kana sahiha al-akhiri, kinapokuwa kitendo hicho ni sahihi mwishoni. Kwa maana kuna kitendo kinachoitwa mu'tallul akhiri chenye maharibiko ya mwishoni. Sasa kitendo kikiwa salimun akhir au sahihul akhir, yani mwishoni mwake pako salama, yubna ala sukun, wakati kikinapokuwa ni kitendo cha kuamrisha kinajengewa kwa sikne. Mfano idhhab, idhhab. Kitendo idhhab hichi ni kitendo sahihul akhiri, ni kitendo ambacho kizima mwishoni, hakina harufi ya ugonjwa. Kwa hiyo anasema yubna fi'lul amri, kinajengewa kitendo cha kuamrisha ala sukun, kinajengewa kwa sikne. Idha kana sahiha al-akhiri, kinapokuwa kitendo hicho mwishoni mwake kuna harfi nzima, yani kitendo salama, hakina ugonjwa katika hali ya namna hiyo. Lakini walam yattasil bihi shay'un, na kikawa kitendo hicho ni kizima, lakini hakijashikamana na kitu chengine. Mfano idhhab, tunaona ni kitendo ambacho sahihul akhir, kitendo kizima mwishoni, walam yattasil bihi shay'un, na wala hakijashikana na kitu chengine. Ndio maana kimekuwa yubna ala sukun, kimejengewa kwa sikne. Idhhab, nenda. Wakadhalika, na hivi hivi hali ya kujengewa na sikne, idha tasalat bihi nunu niswa, kitendo cha kuamrisha kinapoungana au kinapokutana na nuni inayoashiri wingi wa wanawake, vile vile kinajengewa kwa sikne. Yubna katika hali za namna hiyo, yubna ala sukun. Mfano idhhabna, idhhabna, nendeni, wanawake wengi. Kwa hiyo kitendo hiki sasa kinajengewa kwa sikne pale ambapo kinapokuwa lam yattasil bihi shay'un, hakikuungana na chochote. Wakadhalika idha ittasalat bihi nunu niswa, lakini kadhalika kitendo hichi kikiungana na nuni inayoonyesha kundi la wanawake.
Basi kinajengewa kwa sikne katika hali ya namna hiyo. Manake idhhabna fi'lu mad, yani fi'lu al-amri mabniyu ala sukun wa nunu niswa dhamiru muttasil mabniyu ala al-fathi fi mahali rafi fa'ilu antunna, ndiyo maana yake katika hali za namna hiyo. Lakini kadhalika tunasema wayubna ala al-fathi, na kitendo cha kuamrisha kinajengewa kwa fatha idha tasalat bihi nunu at-tawkid, pindi ambapo kinapokutana na nuni yenye kutilia mkazo, hapo kitajengewa kwa fatha biidhnillah subhanahu wa ta'ala. Mfano unaweza ukasema idhhabanna, nenda nenda nenda, au liyadhhabanna, yani idhhabanna amr, nenda nenda, idhhabanna, nenda nenda nenda. Yani inajengewa kwa nini? Inajengewa kwa fatha. Kwa nini? Wayubna ala alfathi idha ittasalat bihi nunu tawkid, inapokutana na nunu tawkid, iwe nunu tawkidu thaqil au nunu tawkid hafif, iwe ni nuni yenye kutilia mkazo nzito kwa maana yenye shadda, au nuni yenye kutilia mkazo nyepesi. Idhhaban, unaweza kusema idhhaban, nenda, katika hali za namna hiyo. Sasa inajengewa kwa fatha. Kwa hiyo hapa sasa tutasema fi'lul amri mabniyu ala alfathi biittisalat bihi an-nunu tawkidu thaqil au an-nunu tawkidu hafif, inategemea na nuni yenyewe ni aina gani. Lakini wayubna ala hadfi harfi alillati, lakini kadhalika kitendo cha kuamrisha kinajengewa kwa kuondoshwa harfu ya illa, harufi yenye ugonjwa, idha kana mu'talla al-akhir, kama kitendo kitakuwa ni chenye maharibiko ya mwisho. Mfano jara, amekimbia. Hii ni fi'lu madhi, ambapo fi'lu madhi yenyewe ina mu'talul akhir. Katika amri yake tunasema jir, jiri, kimbia. Sasa katika hali ya namna hiyo hauwezi kusema ijri, ingawa kuna baadhi ya nyakati unaweza kuwa katika hali za namna hiyo, kimbia katika hali jir, kimbia au jiri, ambayo haraka hii ya kasra inakuwa ni dalilu ala hadfi almahdhuf, yani harfi almahdhuf, harfi iliyoondoshwa. Kwa hiyo katika mazingira kama haya sasa, katika hali kama hii tunasema wayubna ala hadfi harfi alilla, inajengewa kwa kuondoshwa harfu ya illa, harfu yenye maharibiko, idha kana mutalla al-akhir, kama kitendo kitakuwa ni cha mutalu al-akhir. Mfano dana, pia dana amekaribia, ambayo mudhari yake inakuwa yadnu, amri yake inakuwa udnu, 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 inakuwa hivyo. Sasa hapa tutasema fi'lu al-amri mabniyu ala hadfi harfi al-illa wanunu qablahu dalilu ala harfi al-mahdhufi, inajulisha harfi iliyoondolewa kama ni harufi fulani katika hali za namna hiyo. Kwa hiyo kinajengewa kitendo cha amri ala hadfi harfi al-illa, kwa kuondoshwa harufi yenye ugonjwa, idha kana mu'talla al-akhir, kama kitendo kitakuwa ni chenye maharibiko ya mwisho. Lakini kadhalika wayubna ala hadfi nun, kadhalika kitendo cha kuamrishwa kinajengewa kwa kuondoshewa nun, idha tasalat bihi alifu ithnain, pale ambapo kinapokutana kitendo cha kuamrisha na alifu inayoonyesha watu wawili, au wau jamaatin, au wau inayoonyesha watu wengi, au yau mukhatabatin, au ye inayohutubia. Mfano idhhaba, idhhaba. Sasa kitaalamu hapa katika mudhari tutasema yadhhabani, wanakwenda. Sasa katika amri itakuwa idhhaba. Sasa idhhaba fi'lu al-amri mabniyu ala al-fathi biittisalati bihi, yani mabniyu ala hadfi harfi nun wal alifu al-ithnaini au wa alifu al-ithnaini fa'ilun, ndio inakuwa katika hali za namna hiyo idhhaba.
Lakini vile vile unaweza kusema inapoondoshwa nunu katika jamu, idhhabu, idhhabu, nendeni. Maana yake mabiniu ala tunasema mabiniu ala hadfi harfi nuni wal wawu jamaa fa'ilu, katika hali za namna hiyo. Lakini au ya mukhataba, au yeye anaelezwa katika wanawake, mfano utamwambia idhhabi, nenda, idhhabi, nenda. Wakati mudhari utasema tadhhabina, unakwenda. Hapa utasema idhhabi, nenda. Maana yake mabiniyu ala hadfi harfi nuni wal ya'ul mukhataba fa'il, katika hali za namna hiyo. Sasa hapa tunapata namna gani tunaweza kuyatazama maneno vizuri na vipi tuyapatie fasiri iliyo sawasawa kutokana na mifumo ya nahau. Ndio maana mambo yatakwenda katika mustawa na hali ya aina yake. Nirudie haraka haraka, alafu kadhalika mambo yaende katika hali iliyokuwa vizuri. Nasema yubna fi'lu al-amri, kinajengewa kitendo cha kuamrisha ala sukun, kwa sikne, idha kana sahiha al-akhir, kikiwa kitendo hicho ni fasaha mwishoni, hakina ugonjwa, walam yattasil bihi shay'un, na kikawa hakijashikana na kitu. Wakadhalika idha ittasalat bihi nunu niswa, kadhalika kinajengewa kwa sikne kitendo cha kuamrisha kinapokutana na nuni inayoonyesha wanawake wengi. Wayubna ala alfathi, lakini kadhalika kinaweza kujengewa kwa fatha idha tasalat bihi nunu tawkid, kinapokutana na nuni inayotilia mkazo. Yani ndio maana tulivyoona idhhabanna. Wayubna ala hadfi harfi alillati, na kinaweza kujengewa kwa kuondoshewa harfi yenye ugonjwa idha kana mu'talla alakhir, kama kitendo kitakuwa ni chenye ugonjwa mwishoni. Lakini wayubna ala hadfi nuni, kitajengewa kwa kuondoshwa nuni idha tasalat bihi alifu ithnain, pindi ambapo kinapokutana na alifu inaonyesha watu wawili, au wau jamaatin, au wau inaonyesha kundi la wanamume, au yaul mukhatabati, au ye inayoonyesha mwanamke mmoja anayeambiwa. Katika mazingira kama haya majambo yatakwenda katika hali iliyokuwa bora. Usikose kufuatilia darsa zetu biidhnillah subhanahu wa ta'ala, mazuri yatakwenda kupatikana kwa hurma na utukufu wa Allah subhanahu wa ta'ala insha Allah. Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh.
Niseme tu kwamba marhaban wa shukran laka ya muallim wa sheikh. Tunazipeleka shukrani za dhati kwa Sheikh. Wallahi darsa limekwenda uzuri mno. Mimi nawe tulikuwa tunastafidi wakati tukisikiliza darsa hili. Umeona tunasoma fi'lu ya amri. Shekhe akati akizungumza akifundisha, kuna vitu amevigusa vimenitengeneza mimi binafsi, nimeelewa kitu kikubwa sana. Kumbe unapozungumza lugha ya Kiarabu, hapa shekhe anatuelekeza kwamba tuachane na uzungumzaji wa lugha broken. Kuna mtu anazungumza lugha ya Kiarabu, sehemu ya kuamrisha anaweka haraka ambayo haitakiwi muda huo iweze kutumika. Kuna mtu anaweka haraka isiyokuwa yenyewe. Ndio maana somo hili tunaambiwa kwamba unapoamrisha maana yake utumie haraka gani, au iwe umejengea kitendo chako katika mazingira gani. Shekhe ametufundisha hilo, lakini kubwa na zuri ambalo mimi nimestafidi nalo ni hapa katika kuonesha kwamba kumbe fi'il amri inaweza ikabadilika. Wewe na mimi tumezoea fi'il amri ni mabniu ala sukun, ndio, lakini inaweza ikawa mabniu ala sukun ni fi'il amri, lakini baadaye tukaikuta inaamrisha, lakini mwisho haina sakne. Isifike sehemu tukapata wasiwasi kuona mbona hii ni fi'il amri na tunaambiwa ni mabniu ala sukuni. Kuna nyudhuru zake. Sheikh akasema sehemu ya kwanza ni hapa, inaweza kujengewa kwa fathi, naona yubna ala alfathi kwamba idha ittasalat bihi nunu at-tawkid, naona idhhabanna, idhhaban, naona ina maana hizi zikijengewa hivyo basi kuna uwezekano mkubwa wa kupata kujengewa kwa fatha. Sheikh pia akasema wayubna ala hadfi harfi al-illa idha kana mu'talla al-akhir, ikiwa ni vitendo vya mu'tal al-akhir pia vinaweza kujengewa katika jengeo la kuondoshwa harufu illa. Hapa Sheikh akatupa mfano hapa mzuri kabisa, akasema chini hapa, akasema kuna jara na kuna dana. Akasema katika amri yake tusema jiri, Naona na hii jiri akasema utapata kujua. Unajua hapa kwenye kanuni Sheikh alivyoeleza ni kwamba pamebanwa, yani yubna ala hadfi harfi illa. Harfu illa yenyewe unaweza usijue imeondoshwa ni nini, lakini kitakachokufanya ufahamu kwa mujibu wa taaluma darasa hili, kama tumeelewa vizuri, ni hizi haraka hizi ya kasra ma qabla almahdhuf.
Sahih. Haraka ma qabla al-mahdhuf
Sheikh anasema kasra na dhamma au alfatha kama ikiwa hivyo, lakini kwa hapa Sheikh ametoa mfano huo akasema jiri, tutajua kwamba kichondoshwa hapa nini ni yau.
dam Ya manqus
Naam, hapa udno tutajua kwamba mahudhifa yeye.
waw.
Wow. Kwa hivyo wallahi Shekhe, shukran laka. Hapa mimi sina comment yoyote zaidi ya hapo, ni kuombea dua. Somo zuri sana na tumestafidi sana sana sana. Hii ni nahau alwadih, inafanya kazi ya kutengeneza vizuri. Tuzungumze lugha ya Kiarabu. Kama wewe unaipenda lugha ya Kiarabu, fahamu kullu muslim arabiyu, kila Muislam ni Mwarabu. Fanya juhudi sasa, hapa ndio kiwanda cha kutengeneza lugha yako iwe vizuri kabisa. Tukutane katika fani nyingine. Nini shekhe wangu?
Fani ya sarfa.
Fani ya sarfa. Mashallah, twende katika sarfa. Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh.